Welcome to my YouTube channel. Hapa mimi huzungumza kuhusu mapenzi. Mimi huzungumza kuhusu hali ya kuchapana kuni, jinsi unaweza ridhisha mpenzi wako, jinsi unaweza dumisha ndoa yako. Unaelewa? Mapenzi ni matamu tu sana, lakini pia inategemea na wale ambao wanahusika. Ndoa mingi, mahusiano mengi yamevunjika ama watu wamekosana kwa sababu ya lack of communication, lack of raha ya kuchapana kuni. Unajua, usipokuwa mtaalamu ama usipokuwa mbunifu, usipokuwa mtu mwenye ujuzi pale kwa kitanda, I can assure you, mapenzi yenu yatakuwa yanayumba yumba. Kwa nini? Kwa sababu yule mpenzi wako alipochukua hatua ya kukubalia wewe uwe na yeye, ni kwa ajili alijua utaweza mtimizia mahitaji yake, ikiwemo kuchapwa kuni ama kuchapana kuni. Unaelewa? Mambo ama sababu kuu ambazo zinaweza sababisha mwanamke akakosa kufika kileleni. Nataka unisikize poa, sababu the number 10, najua wengi hawajawahi dhania kitu kama hiyo, lakini ni ukweli. Na hii number 10 ndio huwa ni pakubwa sana. Sababu kuu za mwanamke kukosa kufika kileleni ama kukosa kumwaga, kama wengi ambavyo huwa tunasema hajamwaga, hajakam. Sababu kuu za mwanamke kukosa kukam ni nini? Namba 1, kama wewe ni mwanaume ambaye una mazoea ya kutoka tu huko unaanza kurukia mwanamke kana kwamba yeye ni baiskeli, ujue mwanamke hajakuwa tayari kiakili. She's not ready mentally kwa hiyo action. So wewe ni kama unamlazimisha. Sasa atakuwa pale tu kwa kukufurahisha, lakini yeye hapati raha yoyote. So it's good kumprepare mwenzako, either mwanaume au mwanamke. Kama we ni mwanamke ambaye unataka kuchapwa kuni, mprepare mwanaume. Na wewe kama ni mwanaume unataka kulima mwanadada kuni, usikuwe tu na ile tamaa nyege, sababu unaona makalio ziko pale, amewekelea makalio pale. Anaweza kuwa amewekelea makalio pale anataka, lakini lazima uweze kumtayarisha ndiposa akuwe in that mood. Number 2, kutojua mbinu za kumudinya. Mbinu za kumudinya ama positions za kuweza kumudinya ndiposa aweze fika kileleni. Kutojua ni njia gani ambayo unaweza mudinya ndiposa aweze kuenjoy. Unajua kuna ile mbinu ambayo unaweza mchezea mwanamke, unaweza mudinya tu hata na kidole na ulimi na akakam bila ya wewe kuingiza ile kuni. Unaelewa? Number 2, number 3, kuna wanawake ambao wanaweza kosa kufika kileleni kwa sababu ile kuni ambayo inamdinya ni ndogo. Kuna wanawake wanaweza kosa kufika kileleni kwa ajili ile kuni ambayo inamudinya ni kubwa na inamuumiza. So Concentration inatoka kwa kusikia raha, inarudi kwa kusikia maumivu. Concentration inatoka kwa kusikia raha, inarudi kwa kujiuliza maswali, mbona huyu ananigusagusa tu hanidinyi? Jambo la nne, kuni hafifu, kuni ambayo haiko strong. Mara mingi nimewaelezea kuwa wanawake wanapenda kuni ambayo iko strong, kuni ambayo imefura, iko na mishipa. Hiyo ndio kuni mwanamke anaweza sikia raha nayo na akafika kileleni kwa raha na utamu. Lakini kama kuni yako ni ile ambayo inasimama hivi strong, ikiingia ndani inabaki kukua mud fish, mwanamke hawezi mwaga, hawezi sikia raha na hata enjoy. Atakuwa turned off. Number 5, styles and positions. Kama wewe ni mwanaume, unajua mwanamke anaweza kuwa ana come kwa style fulani, lakini sasa wewe huyu mwanamke umekuwa na yeye, but you are not able to read her signal, you are not able kusoma dalili ambazo anaweza kukuonesha, ndiposa uweze kuunderstand anataka style fulani ndiye aweze kumwaga. Wanawake humwaga na styles tofauti. Kuna ule mwenye anaweza mwaga na style ya kulala tu kama mende, kifo cha mende. Kuna ule anamwaga na doggy style. Kuna ule mwenye anamwaga na kukukalia, kukuride. Wanamwaga na styles tofauti and different positions. Usikuwe ule mtu wa style moja tu. Huyu mwanamke labda yeye hawezi mwaga na hiyo style, wewe umeng'ang'ana tu na hiyo style sababu wewe ni tamu kwako. Z. Number 6, harufu mbaya. Mwanamke atakosa kumwaga kwa kusikia tu ama kwa kuvuta harufu ambayo inatoka kwa mdomo wako, kwa mwili wako, atakosa kumwaga. Akili yake itapotea, utakuwa umemturn off. Jambo la saba, mwanamke anaweza kosa kumwaga kwa sababu ulikuwa umemkosea hapo mchana ama hapo awali ulikuwa umemkosea na haujatengeneza mambo. Unajua mwanamke unaweza apologize na kuni, ndio, lakini itategemea ni maneno gani ambayo unambembeleza nayo. Huwezi toka tu kwa sababu ulimkosea, sasa amejaa, unatoka huko na unamrukia, boom, unaanza kumlima. Hiyo ndio inazidisha kidonda. Naelewa? Kuna njia na mbinu za kuweza kumapproach kama ulikuwa umemkosea mpaka ukamchapa kuni na akafurahia, ukaona hiyo hasira imeisha kabisa. Lakini hati amekasirika, wewe unatoka huko umemkosea, unatoka huko unamshika, unamruka, ah, hiyo ni rape case bwana. Ni bibi yako lakini unamrape. There's so many ways ya kumapproach na uweze kumpatia raha. Mwanamke atakosa kumwaga kwa sababu wewe umemwaga mbele yake. Umeingia hivi dakika 2-3 umemwaga, na yeye ndiye anataka kuanza. Unaelewa hiyo, yani hiyo mismatch. Yeye ndiye anataka kuanza na wewe umemaliza, na akitaka round 2 hauko. Sasa atamwaga aje? Unambakisha mwanamke na hasira, maumivu, anakosa kuelewa kunaenda vipi. Number 9, stress and depression.
When a woman is stressed, when a woman is under depression, she can never reach her orgasm. Never. She won't. And she will not. So before umchape kuni, tafadhali weza kujua ako kwa mindset gani ama her state of mind iko vipi. It's always good, ndio maana unaona nasema it's always good to prepare your woman before umchape kuni, because wakati utakuwa katika hali ya kumprepare, she will be able to open up whatever she's going through or whatever is bothering her. But kama wewe ni ule msee wa kutoka tu uko unarukia, itakuwa noma. Hataweza kukuelezea ni nini inamsumbua, hataweza kukuelezea ni what is putting her under depression. But instead she might think outside the box na aende kwa mwanaume mwingine kule na aweze kumfungulia roho yake. So atakuwa amefungulia mwanaume mwingine roho na afungulie huyo mwanaume mguu kwa raha, kwa sababu huyo mwanaume ameweza kumpatia sikio la kumsikiza. So huyu mwanamke atampanulia mguu na asikie utamu kabisa mpaka mwanamke amwage, kwa sababu there is somebody who has been able to listen to her, who has given her a listening ear, who has given her an attention that she needed. Number 10. Number 10, as I said before, number 10, wengi hawajawahi jua ina exist, but ina exist. It's there. Mwanamke atakosa kumwaga, na hii ni ata, si ati anaweza, atakosa kukam kwa sababu ya kufikiria about her ex-boyfriend, her ex-husband. Why? Because wewe mwenye uko juu yake, you are doing nothing. So anafikiria yule mwingine vile alikuwa mnoma kwa bed, unaelewa, vile alikuwa more fire. But my question will be, kwa nini ulimwacha? Hapa ndio mahali wanawake hukosea. Anawacha mwanaume kwa sababu ya pesa. Sasa anakuja kuregret baadaye, wewe mwenye uko juu yake uko na pesa na game uko down. Yule mwenye alimuacha ni ex wake, ana pesa lakini game ako juu. So what happens? We mwenye uko juu ana feel ni kama unamchafua, unamchezea, yani unamdigidi, unamchokora tu. You are not making her reach to the orgasm, you are not making her enjoy the game. Sasa ako pale amekufungulia miguu. Hata ukiwa mwanaume ambao uko mjanja, inafaa ujue kama mwanamke anaenjoy game ama haenjoy, because kama haenjoy obviously she's not wet, she's dry. Lakini wewe na kwa sababu na manyege zako na matamaa unafikiria ile moist ndio kukua wet. So she's just there to please you, but her minds are not there. She's there physically, but spiritually she's not there. Sababu anafikiria her ex-boyfriend. Ule ex-boyfriend alikuwa mnoma kwa kitanda. Na usishangae upate mwanamke ame give up na pesa zako akaamua kurudia ex wake, sababu ule ex alikuwa more fire. Unaelewa? So she loses concentration. And when she loses concentration, she won't come. She will never come. Na hata atakuwa karibu na kukam. So as a man, Try as much as you can to be able to read your woman's minds while you are making love to her. And the last one, which is number 11. Usipomsifia mwanamke kuhusu kuma yake, kuhusu mwili wake, kuhusu nyonyo zake, kuhusu matako yake, huyo mwanamke ataona ni kama you are not enjoying whatever you are seeing, you are not enjoying whatever you are knocking. So atakuwa turned off. Kwa akili yake atakuwa na mawazo mengi sana. Mbona huyu mwanaume hanisifii? Mbona huyu mwanaume hata hawezi nigusagusa matiti, aninyonya hata matiti, hasifie kuma yangu vile iko, hasifie makalio yangu. Hayo mambo yatamturn off kwa sababu akili yake haiko hapo. Akili yake iko kwa maswali mengi. Kwa nini hauwezi msifia? Umeunderstand? Very nice. Thank you for watching. Hii video imekuwa ndefu sana. Thank you for watching. See you in my next video. Kindly don't forget to subscribe and press that notification bell. Ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified.